Baada ya siku jana kupokea taarifa ya kifo ya Director Nisher, ni mmoja kati ya madirector ambao wamefanya makubwa sana kwenye game ya Bongo Flava na ni mmoja kati ya director ambaye ameitambulisha sana game yetu, amefanya mabadiliko mengi sana. Sasa tukaamua tupige story na baadhi ya wasanii ambao wamefanya kazi na Director Nisher. Mmoja kati ya msanii ambaye alishawahi kufanya kazi na Director Nisher ni msanii Rasco Sembo kutokea kule kanda za juu. Sasa Rasco Sembo bana ameamua kufunguka mengi sana kuhusiana na Director Nisher. Ameelezea experience ya kufanya naye kazi, mambo walikuwa wameyapanga mradi kuyafikia, lakini Mungu naye ana mipango yake. Sasa msikize Rasco Sembo.
Kwanza kabisa ukimzungumzia Director Nisher, ni director ambaye kwangu mimi alinionyesha mwanga kupitia mziki wangu, kwa sababu alinifanyia video ambayo binafsi ilikuwa ni video kubwa na ilikuwa ni video ambayo ilileta mapinduzi makubwa katika mziki wangu, lakini pia watu wengi waliweza kunifahamu kupitia wimbo ule ambao nilifanya na Director Nisher ambao unaitwa Choro, ambao nilishirikisha na msanii wenzangu ambaye anaitwa Koyo kutoka Mwanza. So kiukweli Director Nisher ni director ambaye binafsi tulikuwa tuna mipango mingi ambayo tulikuwa tujaitimiza, kwa sababu bado nilikuwa natamani kufanya naye kazi, bado tulikuwa tuna mazungumzo ya kuweza kufanya kazi. So kiukweli nimeumia na nimeona nimepoteza pia kitu, kwa sababu ukizingatia Director Nisher ni director ambaye ana ubunifu sana katika kazi zake, lakini pia ni mtu ambaye yuko very serious. So tunapoendelea mbele nilikuwa natamani zaidi kufanya naye kazi na tulikuwa tunazungumza vitu vingi. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni pigo, lakini pia poleni kwa watu wote ambao wameguswa na msiba huu. Lakini kingine naweza nikasema kwamba Director Nisher ni director ambaye ni wa kipekee, ni mtu ambaye ni humble, ni mtu ambaye anaweza akakushauri umeona bana kupitia mziki wako, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa na sikio lingine pia kusikiliza audio akajua hii ni audio kali au sio kali. So alikuwa ni mtu wa hivyo kwa muda ambao mimi nilimfahamu Director Nisher, na ni miaka kama 4 hivi 5 nyuma ambayo nimemfahamu Director Nisher. So rest in peace. Umeona bana, mi kwangu namuita ni champion au sio, kwa sababu ni mtu ambaye kwa muda ambao nimemfahamu alikuwa anafanya vitu vikubwa na ni mtu ambaye yuko very serious na anapenda sana kuishi na watu. So.